Rest in peace. No, rest in pain. Oti. Rest in pain. Oti ametandikwa, amepokea kichapo, ametandikwa sawasawa. Baada ya kutandikwa, kwa sababu vile mumeona, sitaki kurudia, there is that deal ambayo walikuwa wamepanga, lakini ikawa imeharibika. Kuna mapunda ya mapesa ambayo walikuwa wanataka kuyapata kutokana na kuuza kidney za Kibe. They failed, completely failed. Sasa waliporudi, bosi yake ambaye ni tycoon ametandika hiyo jamaa, ametandika jamaa, ikaenda kutorokea kwenda juu ya godoro, ndiye apigiwe juu ya godoro angalau asikie uchungu, lakini wapi, piga yeye, ametandikwa sawasawa. Baada ya kupokea kichapo, jamaa amekufa. Let me tell you, unajua huenda hujaelewa vizuri ama hujaona vizuri nini kinaendelea. We, si hii dunia utapitia mengi. Seniordave anayapitia tena makubwa mazito. Turukei Apostle pia anapitia mengi kabisa. But ile kitu mimi ninaangalia hapa, kama Bravo mwenyewe, Bravo, imagine Bravo alifika mahali mpaka akasema, huyu mtu kweli amenisinya, huyu mtu ni hatari, huyo sasa ni Seniordave. Mpaka Bravo akaona hapana, hapa there is something big that is happening. What about Oti? Kwa sababu you cannot compare Oti with Bravo. By the way, you cannot. You can't. Hata ukiuangalia hivi peke yake hivi, Bravo anatisha kuliko Oti. And as I told you from the beginning, these people, genge yao ni moja tu, hawana tofauti. Na zile nguvu ambazo wanazitumia sio nguvu za kawaida. Both of these people ni wachawi, ni warongo, wanatumia nguvu za mavingumu. And it's just soon, wakati mavingumu ataenda kumalizwa, you will not see these people. You will not see what they are doing here. Mambo yote inaenda kukwama kabisa. Wachana na hizo vitisho sauti hapo hapo makaburini. Sasa baada ya kupokea kichapo, ameenda kujikufisha kwa makaburi. Aenda kupiga fiki huko kutuambia eti yeye mimi. Lakini huyu jamaa mimi huwa yani simpendi. Ananikasirisha vibaya sana. Kwa watu wenye wanatangulia namba 1 kwa matusi ni Oti. Oti yeye hana kitu kingine kizuri kinachoyumba yumba kwa akili yake isipochukua hayo matusi. Kwani huyu mtu, wacha kwanza niulize. Unajua sometimes hata kama wewe ni gaidi, unaweza ukawa na familia na watoto wako, unalea familia, manake kulea familia ni kawaida. Sasa I'm asking myself some question. What about Oti? Unajua afadhali hata Bravo anaweza akaambia watoto wake, mimi nilikuwa nafanya hivi ili nipate pesa ya kuwalea nyinyi. Sasa Oti ataambiaje watoto wake? Watakapokuwa mahali fulani wanaangalia hivi, eti ni daddy anatokana na maneno makubwa makubwa kama haya. Shame on you. Shame on you. Oti, shame on you. Hata kama uwezi ukapata tusi lingine tofauti lenye unaweza ukaweka kuliko hilo, kila wakati kila wakati kichwa yake kinakaa kama nini? Purali komanye, pumbavu. Kila wakati tu matusi tu ndio mengi mingi, matusi matusi tu, na vitisho ni vitisho baridi, wala hakuna kitu unafanya. Haya, ndio hiyo umefanya akina Kibe, ndio wale Kibe ameenda kutolewa kidney, machangamoto zimeenda kumpata, and then you are there. Again umerudi ukiwa unacheka tu, meno yote iko nje eti mimi napiga feki, mimi nakunywa feki mpaka na hawa wafu. You will die.
Na utaingia hapo hapo. Wewe unafikiria unafanya nini juu ya makaburi? It's because you are being called by death. Umetamani sana kufa. And let me tell you, you will just rest in pain hivi karibuni. Mtu kama huyu si wa kuambiwa rest in peace. Huyu mtu ni akufe, aambiwe rest in pain na asikwe mzima mzima. Hata hakuna haja ya kuwekwa kwa sanduku wala nini. No. Mzima mzima tu. Kama umbwa. Na hapo hapo makaburini. Pumbavu. Eti sasa ndio umekuja kuongea hapo, unaongea ongea ongea maneno mingi tu, vitisho baridi tu. Kwani tangu uanze kutoa vitisho umefanya nini? Let me ask a very simple question. You know I've been watching you person. There is nothing that you have done. Unakuja kusema, hey, Oti, mimi ndio Oti, ni mimi. Utaweza kunifanyia nini? I must do sijui what. Utafanya nini? Tangu uanza kujipiga kifua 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 tu, unaweza kujipiga kifua mpaka ukajiletea asma, ikaingia kwa kifua ikakukula, na mwishowe ni kukufa, utakufa. Bure kabisa, bure kabisa. Wewe ni kuongea tu, kuongea nayo ndio mingi, tena kuongea ya matusi. Hata akina Bravo walikuwa kama Bravo alisinywa akafika mwisho, wewe naye ni nani? Utafika mwisho, si kitambo. Just soon you are going to be finished completely. Wacha hiyo kupiwa piwa, umepiwa hapo na taikuni, unapanguswa panguswa tu, unapanguswa panguswa tu. Hata Stano alikuwa, Stano was here. Stano akapigwa na Bravo. Akakuja hapa akaongea akaongea, hey, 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 I'm coming, nitafanya nini, nitafanya nini? Lakini mbinu zake zote tulikuwa tusasiona, tukawa tumechua hapa kuna deal ambayo imepangwa. Wakati tulizungumza tukasema hii ni deal na hivi ndivyo wanataka kumweka Senior Dave kwa mtego. Wakati waligundua tumechua hiyo deal yenye wanataka kupanga hapo, what happened? Nothing. Kuna kitu alifanya? Hata baada ya kupiwa hakuji hapa aseme sasa saa hii I must come to you people, I must finish you, I must do you what, I must, I must. You must, let me tell you, you also, you must die. Na si kitambo. Kufa, kashikwe, kapotee kabisa, maana umesumbua kweli kweli. Kazi ni kusumbua tu. Hakuna kitu cha muhimu, hakuna jambo muhimu. There is nothing else you can think of doing, only vitisho. Basi kama we ni mwanaume kweli, let me suggest now tell you, kama wewe ni mwanaume kweli kweli, unanisikia Oti? Kama wewe ni mwanaume kweli kweli, hizo vitisho ambazo umetoa sifanyie kazi. Do it, then we are going to fear you. Tutakuogopa basi kama ukoma, tukujue wewe ni mkali wao. Wewe endelea kusema eti you are going to recover that money. Where are you going to recover them from? You wanted to kidnap Kibe. Ulikuwa unataka umekata kidney. Mlikuwa mnataka tena kumalizia yeye, muende kuuza mwili mpeleke sijui Somalia. Haya. What are you going to do? Umeshindwa. There is nothing you are going to do. Will you just die in pain? Die. Na usikwe hapo hapo kwa hilo kaburi ambalo umekalia. Na alichimbuliwa likaenda ndani. Inachimbuliwa hapo juu, unarushwa ndani, tunaleta kokoto na simiti inachanganywa, inachanganywa, tunaweka sirapu juu na kumwagilia kokoto tayari. By the way, mtu kama huyu si mtu wa kwenda kushika kwa estimate sijui fanya hivi na nini. Hilo kaburi ambalo amekalia ndio mnatoa toa hiyo kokoto iko juu, weka yeye hapo ndani, chukua hiyo kokoto, koroga na mchanga kidogo na simiti, wekelea yeye sirapu juu. Bas, mambo yake imeisha. Oti, shame on you, rest in pain, kufa milele. Cha kutusumbua hapa.